Watoto pia wanaweza kupata changamoto nyingine ya kimaumbile. Changamoto hii ni sasa tunaenda kwenye korodani, kile kiwanda cha kutengeneza vichocheo vya mwili ili akibalehe vimfanye yeye kuwa mwanaume kama mwanaume, lakini pia hutengeneza mbegu kwa ajili ya kuendeleza swala la uzazi na kuzaliana. Kimaumbile korodani zinatengenezwa ndani ya tumbo, mahali ambapo figo zilipo kwa sasa. Na kadiri mtoto anavyozidi kukua kwenye tumbo la mama yake, zile korodani hushuka pole pole na kuja kuingia kwenye mfuko wa huku chini unaoitwa pumbu. Sasa wako ambao wanazaliwa ama korodani moja imeshuka, nyingine haijashuka, au zote zinaweza kuwa hazijashuka. Zinaweza zikawa mahala popote katika hiyo safari ambayo inatoka huko juu mpaka kufika pale kwenye ule mfuko wa hapa chini. Lakini mara nyingi zinakuaga maeneo ya juu juu hapa, tunaita inguinal area. Sasa sababu zake yawezekana ni sababu za mtoto mwenyewe kule tumboni au sababu za mama kwa kutumia vitu mbalimbali ambavyo pengine havikuwa rafiki wakati wa ujauzito. Lakini sababu za mtoto mwenyewe kuzaliwa katika mimba kabla ya kutimia umri wake, inaitwa premature. Watoto ambao mimba ya mapacha au mtoto zaidi ya mmoja mara nyingi huwa wanazaliwa katika premature, hawazaliwi katika ukamilifu wa mimba. Sasa nini madhara yake tukiacha hiyo korodani ikae hapo hapo ambapo imekwama bila kushuka kwenye mfuko wake? Madhara makubwa mawili matatu yanaweza yakatokea kwa mtoto. Kwanza ikumbukwe ushukaji wa korodani kwenye mfuko wake ni kama urembo kwa mwanaume, ni cosmetic, na mwanaume ana feel comfortable akigusagusa goroli ziko pale, anakosa hiyo cosmesis. Lakini cha pili, kama zimekaa hapo eneo la inguinal, nilisema kwenye kinena kwa pembeni, ambapo mara nyingi ndo mkanda unapita kufunga, ni rahisi kuzibana na kuziumiza, kwa mtu anakuwa na feel pain and most of the time mara nyingi anapata maumivu. Changamoto nyingine, korodani ambazo hazijashuka kuingia kwenye mfuko wake mara nyingi zina kihatarishi kikubwa za kubadilika na kuwa saratani, na hii ndiyo tatizo kubwa sana. Lakini cha tatu na cha mwisho, lakini si kwa umuhimu, wanaume kama hawa, kama pande zote mbili hazijashuka, kama pande zote mbili hazijashuka, narudia mara ya tatu, kama pande zote mbili hazijashuka, huyu atakuwa mgumba. Na kipindi kizuri cha kushusha korodani hizi kabla mtoto hajafika umri wa miezi 18, kabla hajafika umri wa mwaka mmoja na nusu.